Bibi wangu jamani, ninakwambia yani leo yani nina furaha sana.
Una furaha kwa nini?
Mimi nina furaha sana kwa sababu yani unavyonipa mapenzi matamu matamu kama jina lako tamu. Nakwambia yani mimi nimeshindwa hata sijui niseme nini.
Mume wangu, usisahau kwamba mimi ni mke wako.
No. No.
Na wanandoa wanaobarikiwa kwa pamoja inamaanisha kwamba wanapendana. So mimi nilikuchagua wewe nikijua utakuwa mume wangu hadi siku ya mwisho ambayo Mungu ametupangia katika dunia hii.
Wow, jamani wasema ukweli.
Na mimi nafurahia vile unavyo ni treat.
Mm.
Hivyo tu yani nabambika kukaa na wewe na nashukuru Mungu, yani namuomba tujalie maisha marefu, tupate mtoto wetu kwa maana tumekaa pamoja sana, lakini natamani nikupe hiyo zawadi ambayo umeisubiria kwa muda mrefu. Na natumai kwamba Mungu atajibu maombi yangu siku moja.
Mke wangu jamani Katamu. Unajua ni mtamu sana. Wewe ni mtamu sana. Unajua wewe ni mtamu sana. Yaani hata kushinda jina lako la Katamu yani. Yaani utamu wako unazidi utamu. Mm?
Nashukuru kwa maana unafurahia kuishi na mimi.
Lakini Katamu, mimi niko na wasiwasi bibi.
Wasiwasi gani mwangu?
Bibi kuna wasiwasi.
Gani?
Nikwambie kitu. Yaani nimepitia mengi sana katika mahusiano yangu. Na hata nilisema kwamba sitawahi oa.
Kwa nini basi?
Mwanzo nilikuwa na uhusiano wa kwanza. Uhusiano wa kwanza nakwambia moyo wangu ulipondwa pondwa. Lakini kwa sababu ya mapenzi yako kwa sasa hivi naona moyo wangu sasa imefarijika.
Sikia mume wangu. Katika masuala ya mapenzi ni vizuri kupitia masaibu kama haya. Ndiposa yani kuna siku ile ambayo Mungu atakubariki na mtu ambaye atakupenda na hata wewe uvunja moyo wako. Na basi wewe Mungu amekubariki na mimi Katamu.
Ah. Sasa unahakikishia kwamba utanipenda hadi labda milele?
Mimi nitakupenda milele kwa maana ulinichagua kati ya wasichana wengi duniani. Basi ukaniona tu ni mimi ambaye nafaa kuishi na wewe.
Jamani baby. Alafu nikwambie kitu. Nataka tucheze kidogo jamani, si unajua.
Oh, kucheza wimbo.
Ama jukudensi wewe.
Ah, mimi najua kudance.
Wajua leo ni furaha yangu.
Eh?
Sasa hapa ikiwa furaha yangu, pia ni furaha kwako jamani mpenzi wangu. Unajua mambo yetu eh?
Sawa basi mume wangu.
Eh? Wajua nilipokuwa katika hiyo damu ya jana hiyo. Nilikuwa mbaya kucheza nikwambie.
Eh. Basi nionyeshe vile ulikuwa mbaya kabisa.
Haki nikuonyeshe basi. Haya kazi muziki tuone mambo yetu sasa.
Yeah, JB Kenya.
Baby, eh? Jamani.
Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi.
Hey, jamani baby. Hey.
Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Tena wengi watasema nakupenda. Tena wengi nia yao ni kukutenda.
Jamani Katamu wangu jamani huyo.
Wengi hawatakusikia ukitaja neno eti mapenzi.
Nawe rega huruma, sauti yako mithili ya spika, ukitema mambo darling nayumba, tamatamati na baraka imani.
Baby na hii jamani. Eh, baby hiyo. Eh. Woo. Baby eh. Ende hiyo.
Kama Kanumba, nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi, nieleze utamu wa mapenzi, nieleze utamu wa mapenzi.
Hey, baby eh, jamani eh. Hey.
Baby girl,
Kwa noma eh, kwa noma eh.
nieleze utamu wa mapenzi, nieleze utamu wa mapenzi, nieleze utamu wa mapenzi, baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Mapenzi ni kuniliza usiku mchana, kweli penzi ni la kuumiza.
Zaganda.
Zedi.
Kwanza tukashi, tukashi, tukashi. Cheki sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nilikwambia vitu zinaweza. Zinaweza, piga moto, piga moto, cheki, piga. Piga ndio yako. Hapo sasa Zaganda. Zaganda.
Zedi.
Zaganda.
Zedi.
Zaganda kameriet. Zaganda kameriet, kameriet. Zaganda.
Ai!
Zaganda, Zaganda cheka na nguvu bana, angalia cheki bana. Tuko nje.
Kwani tunaonekana?
Tuko nje, tuko nje, tuko nje Zaganda. Jifiche. Tumeonekana Zaganda, tumeonekana. Sasa hapo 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 hapo. Tuamke pole pole Zaganda. Zaganda. Cheki, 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 cheki Zaganda. Kumbe hujaacha bana vituko vyako bwana.
Vituko gani Zedi?
Ah, manze umeacha, hujaacha vituko vyako. Umesahau tena wimbo ya Christian Shusho. Umekumbuka hiyo wimbo?
The latest song.
Hiyo sasa.
Lamba Lolo.
Lamba Lolo, lamba Lolo.
Hey, Lamba Lolo.
Ndio hiyo sasa. Zaganda. Zaganda unacheki sasa.
Akimhusisha Mercy Masika.
Alikuwa anasema Mercy Masika?
Vipi wewe, hujasikiza hiyo ngoma?
Ah, nimeicheki Zaganda. Ah. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Umeiona?
Kameshika.
Umeiona?
Kamepita, kamepita.
Kamefika.
Unaweza dhani huyu jamaa alipiga asali kwa hii kitu?
Bas, bas, bas Zaganda. Cheki sasa Zaganda.
Hey, hey, hey. Mrazi ukitaka usishikwe.
Hey.
Lazima usugue. Sugua. Hey.
Kimoja. One raz. Unacheki? Alafu Zaganda bana.
Vipi?
Zaganda cheki, unacheki bana, uje nielezea story na Shine bana, siku hizi hamuongei bana.
Nani kakwambie mimi na Shine mapenzi ni ya nyumba?
Ah, Zaganda nimesikia uko bana, mambo haziendi.
Hiyo umeyasikia Zedi.
Nimevimbiana.
Zedi, sikia yangu.
Ah, Zaganda.
Ule. Mapenzi mabusubusu. Uyafanyie nini?
Acha hiyo Zaganda. Nasikia muongee kitu yote amuzungumzi. Ai Zaganda, niambie.
Aliyekwambia hayo alikudanganya.
Nichapie ukweli mzae bana. Zaganda.
Lakini wewe ni bro yangu.
Niambie.
Wewe ni bro yangu.
Nakusikia Zaganda.
Sitaki nikufiche chochote.
Nieleze Zaganda.
Sema kweli. Kwa wiki mbili zilizoisha mimi na Shine ni hapa. Sijui nikamkosea nini Shine.
Ah,
Shine aniongeleshi.
Mbona?
Shine ananibeba kama mtoto.
Aje tena Zaganda?
Bro, naumia.
Ah, Zaganda. Lakini Zaganda naweza kukusaidia. Zaganda, mimi nitaenda nitafute Shine mahali alipo, unacheki? Manze nikimpata nitamuelezea kila kitu. Nitajaribu kumuongelesha, nimwambie vile unampenda, vile unamuenzi, vile unamwenga.
Kabisa. Napenda wazo lako.
Nenda nimuelezee Zaganda.
Zedi wasema kweli.
Nitamuelezea Zaganda.
Asante sana. Nashukuru.
Nitamwambia kila kitu, nitamueleza vile unampenda. Si unajua tena ile madabi dabi vile mnafanyanga mambo zenu. Si unacheki?
Kabisa. Mwambie mwenzako si yuko fiti. Silali poa.
Nitamueleza kila kitu Zaganda. Haya mambo yetu tena Zaganda, tunajua. Hey, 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 Zaganda.
Zedi!
Unajua nini Zaganda?
Niambie.
Umekumbuka ka kitu ketu hapo?
Kagani?
Alikuwa anasemaje?
Kagani?
Kagani yako Zedi. Zedi nimekajua, amuka, amuka baba.
Sakanda, mimi ndio nakuonyesha mambo hapa Sakanda. Unajua mimi ndio ni mwalimu wako.
Wacha kaende.
Sakanda nilikuonyesha. Sakanda leta uone, cheki Sakanda. Kadogo, kadogo, kadogo. Haya, twende, twende hapa, hapa. Leta bangi.
Pombe. Leta bangi.
Siwezi bila bangi.
Siwezi bila bangi. Hey, leta bangi.
Leta bangi. Ati what? Rana jipa mwenyewe. Bila bangi siwezi.
Leta bangi.
Hey, shika bangi.
Tuvute bangi.
Tuvute bangi.
Ah, tuvute bangi.
Tuvute bangi. Tuvute bangi. Ah, man.
Rastaman can never die.
I can never die.
Conquer the Babylon.
Ah, twende Sakanda, Sakanda cheki. Mkosoaji atatupata hapa Sakanda tumshinde. Cheki Sakanda. Twende.
Kakitu manze kamerie.
Ah, twende.
Sometimes you need to go.
Hey. Huyu mwandishi asema nini jamani huyu? Huyu mwandishi mpumbavu sana huyu. Sasa kasema nini huyu? Ati mwanamke akipenda anapenda kweli. Aha. Huyu mwandishi mpumbavu sana huyu. Hmm? Wanawake wangapi nchini Kenya wamepewa talaka kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu katika ndoa zao? Ni wengi sana, hata wanahesabu. Huyu mwandishi ni kama analemea sana jinsi ya kiume huyu. Hmm? Hawapendi huyu. Hmm? Hawa wanawake nchini Kenya wanapenda sana hela kuliko ndoa zao. Hmm? Hata hivi majuzi naangalia kwenye runinga, mara wanasema oh, mwanamke amemchoma mume wake visu zaidi ya 50. Hmm? Yaani hivi sasa ndoa imegeuzwa kwa kichinjio. Wapumbavu kabisa hawa. Ha!
Wenyewe mpo?
Jamani karibu, nipo hapa.
Ah, kaka, hauwezi ukamkaribisha mgeni, umeketi tu unasema karibu. Jamani, habari ya huku?
Jamani karibu ndugu yangu. Salama, sina neno huku.
Naona umeme nini? Ah, habari ya siku nyingi.
Karibu karibu karibu. Salama sana ndugu yangu.
Umepotea sana ndugu yangu.
Mimi nipo, keti keti jamani.
Asante.
Mm.
Asante.
Jamani keti keti.
Habari ya siku nyingi.
Salama. Sasa sijui kule utokako kulikoni huko.
Ah, nitokako ni kuzima.
Naam.
Kama wajua mke wangu ni mzima pia Shamza.
Mm.
Ah, wazazi ni wajambo, ila unajua ugonjwa wa mama huo wa mguu kuuma kidogo kidogo, lakini ana nafuu.
Na wazazi wa jambo? Mm. Ehe.
Mambo yatakuwa sawa.
Hapa mna neno.
Habari ya shemeji Katamu?
Shemeji yuko mzima, ila hayupo sasa.
Naam. Ameenda wapi?
Sasa yeye mwenyewe mimi nimemwambia asubuhi, jamani, keti nyumbani, ameshika jembe ameenda shambani.
Naam. Ah, kaka wanishangaza jamani.
Mm. Ehe.
Unamwacha aje mwanamke wako anaenda shamba peke yake?
Unajua hivyo ndivyo wanawake huwa. Kitu ambacho unamwambia asifanye yeye hufanya.
Hapana kaka, hapo usikubaliani nawe.
Mm.
Manake mwanamke ameumbwa kupembelezwa, kuengwa engwa na mwanamume.
Mm.
Sasa hivi wapaswa kuwa kando yake kule shambani. Unamuonyesha mapenzi, unamwimbia nyimbo nzuri, unamsaidia kulima. Ndio mapenzi kaka.
Lakini kaka, ukibembeleza mwanamke atakutia makovu.
Naam. Naam. Hapana.
Nakwambia ukweli mie.
Falsafa ya kijinga kaka yangu.
Nakwambia.
Falsafa.
Alafu pia kingine unajua huyu mke wangu hapa Katamu.
Naam. Naam.
Si eti simpendi, lakini nachukizwa na tabia za wanawake ambao wanaambiwa kitu wao hufanya visivyo.
Hapana kaka, nadhani wewe ufanyi vyema.
Mm.
Unajua mwanamke pia usimkalie kwenye kichwa, mpe uhuru wa kuchagua vitu.
Mm.
Mpe uhuru huo ili naye pia akaweze kutumia akili zake.
Kakaangu Charles, najua wewe unaishi nyumbani na wazazi, sivyo?
Naam. Vyema.
Na mimi nyumbani nilitoka, si ndio?
Naam.
Nitoka nyumbani kwa sababu zangu mimi mwenyewe. Na nimekuja hapa sehemu ya pili. Muona hapa naishi kwa ploti tu.
Nimeona kaka, nimeona. Nimeona. Hata umenikumbusha kila ujio wangu hapa hivi. Kaka, kile ambacho kimenileta ni tatizo moja.
Naam.
Na mzee amenituma nije nikuongeleshe. Waelewa kwamba ni miaka 3 tangu ukafunga ndoa na Katamu, ukapotea nyumbani, hujawahi rudi nyumbani kaka. Nyumbani umejenga nyumba nzuri ambalo unaweza ukaishi na maisha yakaendelea. Sasa hapa kaka, unatupa kwanza nyumba kama hili, nadhani unalipa hela nyingi sana.
Unajua kaka, tatizo hapa si kulipa hela. Wajua mimi nisipolipa hela huyo mpangishaji atakula nini? Angalau namchangia kidogo jamani, namchangia kidogo pia ale jamani hela zenyewe.
Kaka Almasi, nilifikiria ulipata akili. Almasi, mambo ya kipumbavu. Almasi, tumia akili.
Eh?
Tumia akili. Umeenda shule umesoma, unasema mambo ya kipumbavu ati unalipa ila hali nyumbani umejenga nyumba. Ulijenga nyumba ya nini?
Unajua kaka, ukitaka kuendelea vizuri toka nyumbani. Unajua kule nyumbani mambo ni mengi. Watu wanashoboshobo tu, wanaongea mambo ya kipumbavu ya kijingajinga.
Umeachia nani alinde wazazi wako nyumbani? Wasema utoke nyumbani.
Sasa mimi nilifanya hivyo kwa sababu gani? Najua kaka yangu mdogo Charles yupo nyumbani.
Hapana, wewe ni kaka yangu mkubwa. Alafu unazungumza, umeniacha nyumbani mimi nilee wazazi peke yangu. Wajua tena kibarua venye ni jasho. Kutafuta kaka, tumia akili. Kaka, tumia akili.
Yani
Rudi nyumbani kaka. Miaka 3.
sasa Charles wewe mdogo wangu unakuja hapo anza kunichamba chamba, sivyo?
Sijakuja kwa uzuri.
Ha, unanichamba bana.
Sijakuja kwa uzuri kaka.
Unanichamba chamba.
Maneno haya nitazungumza na shemeji Katamu. Huenda shemeji Katamu ndio anakukataza uje nyumbani.
Jamani, mambo ya familia yetu usiingize mke wangu kwa sababu utakuwa umeharibu kabisa.
Hapana. Familia yako ni familia. Kwanza hata sky hapa. Wacha nikarudi zangu, lakini tumia akili.
Tulia kwanza kidogo.
Tumia akili kaka. Mtu mgani anaweza toka nyumbani kwao miaka 3 jamani? Hata nikienda kuongea na rafiki yangu namuelezea, ama hata nasimama kwenye runinga mambo gani hayo unatuonyesha nyumbani kwetu? Umetuaibisha sana. Miaka 3. 3 kaka. 3 unafurahia tu unakaa kwenye nyumba ya kupangisha. Nyumba gani hii ya kupangisha? Unatupa hela nyingi sana.
Hey.
Mambo ya kustaajabisha kaka.
Yani hata siamini kakangu. Siamini kabisa. We mdogo wangu unakuja kwangu mie hata bila kualikwa, unakuja kwangu mie uanza kunigombanisha mie. Mkubwa wako. Unajua nitakulaani wewe, nitakulaani wewe.
Ah, laana gani bana?
Nitakulaani bana wewe.
Laana ije.
Nitakulaani, ndiye mkubwa wako wewe, nitakulaani wewe.
Unalaani vipi wakati hata mtoto peke yake hujapata? Mimi nimeoa mwaka mmoja hujaisha, mke wangu ana ujauzito. Shamsa ana ujauzito. Naam. Shamsa ana ujauzito. Eh? Tatizo ni mambo tu ya chakula, kunusa vitunguu, lakini Shamsa ana ujauzito kakangu.
Wamaanisha shemeji yangu Shamsa ulimtia mimba.
Naam. Nilimtia mimba kaka.
Hey.
Wacha nikupe unogo sasa. Wewe umekaa miaka 3 kaka. Pengine hautii bidii chumbani au vipi?
Kaka jamani, wewe wanifahamu jana wangu bana. Nilikuwa shujaa.
Naam.
Nilikuwa shujaa bwana. So jua vipi? Tatizo mimi sijui liko wapi kwa sababu hata vipimo mimi na mke wangu tumepima, vipimo viko sawa. Sifahamu kabisa shida iko, sijui mie.
Ah, nimejua mahali ambapo tatizo lipo. Wala hujadanganya, kwenye ujana wako ulitesa kaka. Huenda ukawa ulitupa risasi zote zikaisha.
Ha?
Risasi ziliisha kaka. Ulifanya vituko vingi sana.
Sasa hiyo utafiti umefanya wapi? Kisayansi ama fanya vipi hiyo? Utafiti gani jamani tena hiyo?
Ah, kaka bana. Wewe ndio wajua kusoma soma vitabu, soma utavipata.
Mimi husoma fasihi fasihi. Hasa mambo ya kisayansi mimi sifahamu. Labda mambo ya kisayansi niuliza wale madaktari huko sasa.
Ah. Unajua kichwa chako ni kigumu kaka, ukiweka kichwa chako mahali pamoja ni pale pale. Hutaki kutoka nje ya, tunasema outside the box. You don't think outside the box.
So you mean I don't think outside the box?
Exactly.
So you want me now to think outside the box?
You are very stiff.
So you want me to be dynamic, not static.
Exactly. And that's why I'm here.
Na sijasahau kakangu.
Naam.
Sijasahau.
Naam.
Ujue kwamba umekuja hapa umenigombanisha. Sijasahau, sijasahau, si ati sijasahau.
Kile ambacho nimefanya, hata sitaki tena kukaa hapa.
Hasa fanya hivi kakangu. Najua hata mie ukinigombanisha mie, Siwezi kuchukulia kwa ubaya kwa sababu ni kaka yangu, tena ni damu yangu.
Wanikasirisha.
Unajua ni vizuri pia kuelewa wadogo zetu. Sasa mimi nishakuelewa.
Sasa sikiza, nakupa neno la mwisho.
Naam.
Kaka, usipoonekana nyumbani usinilaumu. Nimeenda zangu. Shenzi sana. Mtu anaishi kwenye nyumba za kupanga, hataki kuja nyumbani. Shenzi kabisa. Tumia akili.
Kakangu mie anakuja kwangu mie kunichamba chamba. Kwanza ananiambia eti sina mtoto. Hey, jamani Mungu wangu, jamani Mungu wangu, mbona hivyo? Sasa hivi sasa ni miaka 3 nimeishi na Katamu. Hata mtoto tu mmoja hayupo. Jamani nifanye nini? Oh, jamani Mungu wangu. Nikukosea kule jamani Mungu jamani. Nikukosea jamani. Sawa. Nisome mambo zangu hapa.
Shenzi sana. Kaka yangu ni una. Acha niende zangu.
Habari gani shemeji?
Niko mzima. Nimetoka nyumbani kwako. Kaka ameniambia umeenda shambani na shangaa. Ama hivi ndio watu wanaenda shambani?
Hapana, mimi nimeenda sokoni, nilimwambia tuende shamba kukata. So mimi singeenda peke yangu. Yeye anataka akae na mimi nifanye, mimi siwezi.
Na ni kweli. Ndio maana yake nimemwambia hauwezi ukaenda shambani na kaka ameketi nyumbani. Ni vibaya sana.
Yeye ni mwanaume anafaa kujituma.
Naam.
Sasa basi mbona umeondoka hivyo haraka? Si ungeningoja hata nirudi nitengeneze chamcha.
Usijali, tumepitana na kaka kidogo, tumegombana.
Tena?
Lakini ni mambo madogo tutayasuluhisha.
Nyinyi ni mandugu, najua mtasuluhisha.
Naam, wanasema ndugu wawili wakipigana, chukua jembe ukalime. Kwa hiyo uko mzima lakini?
Mimi niko mzima, nimetoka sokoni kutafuta chakula nikuje nitengeneze chamcha.
Sawa sawa, tutakutana siku nyingine.
Umsalimu Shamza.
Asante.
Na wazazi.
Nitawasalimu.
Sawa.
Haya.
Kwani ukulangi wewe?
Nakulanga.
Si upambi maji haraka haraka.
Unadhani nguvu inatokea?
Inua juu ukiweka hivi chini. Hadi unaruka.
Si ndio? Nguvu hakuna.
Maji yako imejaa.
Imetosha? Sawa.
Haya, harakisha tuende. Nikusaidia kama na kitu. Tembea usianguke. Ukiona ukitembea.
Sawa.
Mbona unashukisha?
Hebu kidogo Shani. Nikuulize, mbona ukakosana na mwenzio Zaganda? Kulitokea nini?
Nimefikiria unataka kunipea mshene. Stori za Zaganda tena. Wewe unapenda kuingilia vitu vyenye kuhusu. Kila siku unatia tu pua kwenye ufai.
Kwani
Si ujifunze ku mind your own business. Beba maji tuende. Unamtaka?
Hapana.
Haya, unataka aje?
Sijakosea kuuliza, nimeuliza tu mbona mlikosana.
Wewe ninakujua, nadhani hatujui tabia zako. Wa kijiji mzima ukitembea kila mahali kila mahali. Unadhani hatujui tabia zako? Unapenda sana kunyemelea wanaume wenyewe. Na mimi wangu mwana utakoma, nikupate kwa wangu utashangaa. Na usinifuate wewe.
Kwani huyu Shaina na nini? Anadhani kila kitu ambacho ako nacho mimi sina. Kijiji kizima kitajua. Umasha moto ambao hautauzima. Utajua kwa nini naitwa Kazija.
Ah, kipenzi.
Na mke wangu.
Jamani eh.
Umeshindaje?
Nimeshinda salama labda wewe. As leo umetoka wapi?
Nimeshinda vizuri. Nimetoka sokoni kutafuta chakula. Chakula cha mchana.
Aha. Umenunua vitu vipi jamani tena leo?
Nimenunua mafuta, samaki, nini.
Aha. Aha. Mambo yako jamani hiyo, Kukanganga vitu vitamu hivyo.
Nini.
Ah, nakupendea hapo wewe. Mambo yako haya, si ndio?
Lakini mume wangu, si unajua mimi nakupenda.
Mm. Mm. Ah, najua tena tena sana.
Ha?
Mm.
Lakini tumeishi pamoja miaka mingi na nafurahia yale maisha ambayo tumeishi na wewe, upendo umenipea nini.
Mm.
Ingawaje Mungu bado hajanijalia na mtoto wa kukufurahisha zaidi.
Mhm.
Mi bado nakupenda na natumai kwamba Mungu atatimiza malengo yetu siku moja.
Mm.
Lakini mume wangu, nilikuwa naomba unisaidie na kitu.
Ah. Unajua mke wangu nakujua. Mke wangu nakujua wewe. Ukianza maneno matamu matamu, najua tu unataka kuniomba hela, si ndio? Unataka kuniomba hela wewe.
Ah, we tulia.
Unataka kuniomba hela. Unataka kuniomba hela hii.
Si kila wakati kwamba ninapokuita majina mzuri, nina furaha, nataka hela. Hapana.
Si unakumbuka ile siku pia? Tuanza kusema oh, wala moyo wangu, sijui oh, sijui ati oh, nini nyingine? Ati big daddy. Hey! Alafu fa nini? Mama yangu jamani, saidia hela, kupatia hela. Wacha.
Sasa sikiza, nina kitu moja tu ningetaka unisaidie naye.
Mm. Kitu gani tena?
Yaani unaona gesi imeisha.
Gesi imeisha.
Sasa mimi siwezi pika katika nyumba hii.
Gesi imeisha mke wangu. Wamaanisha gesi imeisha hapa.
Gesi imeisha.
Ha! Wasema kweli imeisha jamani? Hey! Ah, halafu mke wangu umenikumbusha kitu. Unajua wanichanganya sana.
Na kuchanganya vipi?
Jana nilikupa 10,000. Yaani kupa shilingi ngapi? 10,000. Sasa 10,000 hiyo ulifanya nini?
Yaani mume wangu, si unajua kuna shughuli mingi tu ambazo mtu anaweza fanya nazo pesa.
Haujanijibu vizuri. Ulizifanyia nini 10,000 nilikupa jana?
Okay, nitakueleza nilichokifanyia.
Mm. Mhm.
Wewe unafahamu kwamba shangazi yangu anafanya harusi.
Unafanya harusi, eh?
Na basi mimi nikachukua 5,000 nikanunua nguo.
Mke wangu, 5,000 kuna nguo ya harusi.
Alafu 4,000 nikatengeneza nayo nywele. Sasa mimi nimesalia na 1,000 na siwezi tumia 1,000 kurefill gas.
Oh. Sasa mie nikupatie 10,000 ununue vitu kwa nyumba pamoja hapo hapo ujaze gesi, wewe atumia pesa hizo kufanya vyako, si ndio? Kwanza wewe shilingi 5,000 umetumia kwa kununua nguo ya harusi. Na harusi yako kwa wewe hukufanya harusi. Bado msijamaliza, mke wangu sijamaliza, mke wangu sijamaliza wewe. Ya pili umetumia 4,000. Elfu ngapi? 4,000. Kusuka nywele yako. Na nywele yenyewe hata haijakata siku mbili ama tatu ushasuka. Kwani pesa mimi naokota? Eh?
Yaani basi ulitaka niache tu upate hiyo aibu kwamba mimi sitaenda harusi ya shangazi yangu. Wangenionaje na nimekuwa miaka 3 sijawahi enda nyumbani.
Aibu gani unapata aibu gani? Hey, kwani ukivaa vibaya hapo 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 kwenye paji. Haiwezi jipaa kwenye paji. Nguo ngapi hapa nimekunia za bei ghali? Nguo nyingi sana.
Basi hiyo ilikuwa nguo ya harusi tu na mimi nitaka pia kwenda kupendeza machoni pa watu kwa maana ilikuwa harusi ya shangazi.
Ah, nimekupata sasa mke wangu, eh? Yaani wewe unataka uvae vizuri uende kule upendezeshe na mwingine, sivyo eh?
Ah, si hivyo yani mimi najaribu kumaanisha kwamba ningevaa vizuri, yani watu wangejua kwamba mume ninayeishi naye ananijali.
Eh.
Hivyo tu. Mimi sina shida tena.
Mm. Ehe. Sasa unataka nikupatie pesa ya gesi.
Eh?
Nakwambia jamani mke wangu, pesa ya gesi. Pesa ya gesi sikupi.
What?
Nishakwambia sikupi pesa ya kujaza gesi. Mi si mpumbavu. Na mimi si wale wanaume ambao wewe au wanawake wengine wanapenda kuchezea chezea karata karata, ati kitu ambacho mwanamke anamwambia mume wako afanye anafanya. Mimi siwezi fanya, mimi si mpumbavu. Mimi si mwanamke, bali mimi ni mwanaume ambaye anajua staha ya kuwa mwanaume. Mimi si mwanamke.
Sawa basi nimesikia.
Nafanya hivi?
Tutaishi njaa katika nyumba hii na mimi sitarefill gas.
Hey, mama wewe, nikwambie kitu. Ati nishijaa wapi? Hey, nakupa pesa zangu wewe. Unakuwa mpumbavu wewe. Hey, nyo. Ati niishi njaa. Yaani mimi nitoe hela. Hata mwanamke mwenyewe ajui pesa nazitoa wapi. Nampa 10,000 afanye vitu vyake. Ati niishi njaa. Oyo, tampa talaka wacheza na mimi. Kwanza napatia talaka tatu kifuatanisha tu. Pumbavu mkubwa. Mfuate kwanza huyu mpumbavu.
Kamkosea aje Shine? Oh, Shine mpenzi wangu. Nampenda Shine. Hata nikatae. Ni Shine nampenda. Hakuna mwanamke mwingine naweza mpenda vile nimempenda Shine. Makweli nitafanya kila kitu kuhakikisha mimi na Shine tumerudiana. Nimpeleke Ushelisheli, tuenjoy yale mandhari ambayo mimi yaona. Oh Shine, kipenzi changu moyoni, nina mistari mingi ya kukutungia. Laiti ungelijua hayo. O kipenzi, kipuse changu, silali mawazoni, ni wewe na kufikiria. Moyoni mwangu umeshajitandaza. O Shine, wewe wangu wa moyoni, mistari hewani najitungia kwa sababu yako Shine. I wish you know that. Acha nimpigie simu nione kama atachukua. Namba yake nimeishika 011 48 41 9 8. Shine kaniblock mimi. Acha nipige na namba yake ile nyingine. Mungu kasikia dua langu. Hello kipenzi. Shine. Hello. Shine kakataa kuongea na mimi. Sawa. Nitampata. Shine, mbona wafanya mapenzi nisumbue? Napokumbuka picha yako naiona ya utotoni, naona tulipokuwa tukipendana. Come on Shine, I love you. What? Natumaini na naamini siku inakuja mimi na Shine tutarudiana. Kuna kitu kama kitanitenganisha.
JP Kenya.
Anacheza.
Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi.
Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Tena wengi watasema na kupenda, tena wengi nia yao ni kukutenda. Moyo wenyewe hutaki kusikia ukitaja neno eti mapenzi. Mawazo mengi usiku mchana, silali mama toka hizo enzi. Bado tena naumbuka mwana na upweke kwa nyumba. Wenda siku nitasikika nikiimba nawe rega urumba. Sauti yako mithili ya spika, ukitema mambo darling na yumba. Tamatamati mama niombe, na baraka tishe imani kwa Muumba. Sidanganywe kunipa talaka, nitawala mauti kama Kanumba. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Ama penzi ni kuniuliza.
Da! Kumbe nimekuwa mawazoni. Lakini Shine, ni wewe utarudi. Nina dawa yako. Mimi ndo kidawa, daktari wako. Nitafanya kila kitu. Make sure.
Jamani, si yule ni Zaganda kule? Zaganda, mambo?
Poa sana.
Mbona unaonekana mwenye msongo wa mawazo? Umefiwa au vipi?
Ai. Mimi mwenye msongo wa mawazo kweli?
Ndio.
Ai, mimi niko sawa bana.
Kweli?
Unavyoniona mimi niko sawa. Okay, ila kichwa kilikuwa kinanigonga kwa mbali, lakini niko sawa. Itakuwa sawa. Naamini kabisa.
Usijali, utapona. Mimi ndo dawa ya kila kitu.
Nasema kweli?
Ndio, mimi ndo dawa ya kila kitu.
Dawa umaanisha nini?
Dawa ya kila kitu.
Dawa ya kila kitu?
Ndio.
Nakuelewa.
Nakupenda Zaganda.
Bishua, unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Unanipenda vipi? Na kila mtu kwenye kijiji hiki anajua Shine ndo mpenzi wangu. Nampenda Shine na siwezi msaliti Shine juu yako wewe.
Kwani Shine ana nini ambacho mimi sina? Nitakupa kila kitu ambacho Shine hajakupa.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo. Pole, niwie radhi.
Kwani umechanganyikiwa au vipi?
Hapana, una kila kitu, una umbo mzuri kama Shine. Ila nampenda Shine. Hivyo ndivyo namaanisha.
Lakini bado mimi nakupenda.
You sure?
Yeah, I'm sure.
Unanipenda?
Ndio, nakupenda Zaganda.
Msichana mzuri.
Kweli.
Nafurahia mapenzi yako.
Kweli.
What the fuck?
Mjini.
Mjini kuko poa.
Naona umerejea.
Ndio kufika fika huku sasa.
Na umeng'ara ng'ara. Maisha inaonekana si rahisi.
Si wajua hii maisha ni Mungu jamani.
Ehe.
Wajua pia ukitaka kutumia pesa jua kwanza venye utapata hizo pesa.
Unajaribu kusema nini?
Yaani najaribu kumaanisha ukitaka tu kujua kutumia pesa vizuri, wewe kwanza tafuta mbinu ya kuitafuta hiyo pesa.
Nakwambia hata I wish ningekuwa kama wewe. Mimi sasa maneno ya ndoa ishanilemea.
Ah,
Almasi amenifika kooni, yani simuelewi kabisa.
Almasi mmoja.
Almasi mmoja yule.
Zile mapenzi zake zilienda wapi?
Hai, hata usiongelee hizo mapenzi. Almasi saizi yani juzi akanipa pesa nikatumia vibaya. I think hiyo ndo the cause of everything kwa sahi.
Pesa tu.
Pesa like alinipea mimi nikatumia kufanya shughuli nyingine, saizi gesi yangu imeisha sijarefill. Na ameniambia kwamba hanipi pesa hata.
Uko sure ni pesa peke yake ndio ikamfanya akasirike?
Lakini pia mimi nashuku kwamba kwa muda mrefu ametaka nimpe mtoto na sijajaliwa yani.
Ya mtoto nayo usijali, ni Mola ndiye hupeana mtoto.
I wish angekuwa anafikiria vile mimi nafikiria juu this man.
Lakini Almasi mmoja pia naye akipata mtoto, ingawa asikuwe na haraka sana juu Mola ndiye hupeana mtoto.
Yenyewe Mola ndio upeana, lakini sasa mimi nitafanyaje? Ananiambia atanipa talaka, oh sijui nini nini.
Talaka tu, usishtuke rafiki yangu. Almasi mmoja. Huyo mtu anakupenda by the way, najua haizi kupa talaka.
I wish ingekuwa vile unafikiria, but mimi sidhani though. Na nimekaa hapa kusubiria kuona move yake ingine ni gani. Sasa saa hizi mimi sina pesa ya kurefill gas. Amesema hanipi na hanipi kabisa.
Pesa ya gas, acha nione kama niko na pesa humu ndani.
Yaani unaweza kuwa umenisaidia.
Ni kama sina pesa lakini niliacha simu kwa nyumba ikicharge. Si acha nitakutumia kwa simu.
Ukweli? Guy, nitashukuru sana.
Nitakutumia.
Nimefurahia kukuona tena kwa heri.
Sawa, kwa heri. Lakini uvumilie ndoa. Si wajua hao wanaume wanatawala hii nchi yetu kwa sasa.
Najua wanatawala lakini asante.
Ndoa ni kuvumilia. Sawa, kwa heri.
Si kwa heri, utakuja kunitembelea siku moja.
Sawa, nitakuja hii wiki tu. Bye. Bye.
Nimeshapata pesa ya kurefill gas. Yaani Almasi atajua yeye ni nani. Atarudi nimesha refill gas. Nimetengeneza chamcha. Hatajua pale ambapo nimetoa pesa. Thank you so much. Guy, asante sana. Asante, asante sana, asante. Nimeshukuru, nimeshukuru sana. Yaani wewe ni rafiki wa dhati. Haujui tu yani vile umenisaidia na kuniondoa katika msiba ambao nilikuwa. Naenda kurefill gas sahi sasa. Thank you, thank you so much. I love you. Bye.
By the way, kipepeo. Unaona vile Ukraine kweli, ukiona vile Russia haijafanyia vizuri Ukraine.
Enyewe haifanyi poa. Mimi niliona venye watu wanaumia huko.
Watu wamekufa wengi wengi. Unajua
Mimi nilikuwa nawahurumia kwanza kina mama wajawazito na watoto wadogo.
facts. By the way, nilikuwa na watch hata sasa hizi view sasa yangu hapa hivi. Hey, mambo ni kubaya huko bana.
Pia mimi jana nilikuwa naangalia news. Aki yatatanisha sana.
Mungu awasamehe tu. Unajua ni mambo ya ni falsafa za siasa tu, ni siasa tu inafanya maybe mambo.
Ni kama hii ya nchini kwetu tu bado yaelekea tu pale pale penye vita za Ukraine zinaelekea.
Exactly. Ilianza kimchezo vile Kenya tumeanza tu hivi mwaka wetu wa tarehe 8 tukia, but sawa tu.
Ni kubaya tu bado. Lakini tuombe Mola labda atatusaidia lakini.
Anyway, so unakuanga rafiki wa Katamu.
Na mimi ni rafiki yake tangu tu utotoni.
Kuna venye mambo haendi sambamba kabisa. Almasi vipi na mke wake huyo Katamu?
Unamaanishaje? Mimi Katamu by the way
Pia nami kivyangu nitaenda kumuona Almasi, niongee naye kama wanaume, tujue mambo yanaenda vipi. Unajua si vizuri mwenzetu anateseka hivyo kwa ndoa, mtoto wa watu bana.
Lakini si Almasi naye alikuwa tu anasema vizuri atamtunza yule mwanamke. Vipi akabadilika tu hivyo?
Enyewe mwanzo ngoma sile. Si unajua akianza alikuwa anampenda, mapenzi ilikuwa yote, tuseme 100% yote ilikuwa pale. But sasa saizi sijui Katame amekeuka tena amekuwa kachungu vipi, sijui kuna
Lakini shida, najua tu Almasi anamtaka mtoto, lakini mbona ndiye hupeana mtoto? Sasa mbona amtese mtoto wa watu jamani?
Anyway, umesema hivyo, ukienda kumuona Katamu, mimi naye nitamtafuta Almasi.
Acha nitamtafuta tu leo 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 nitamtafuta, nitajaribu kuongea naye.
Unajua ni jirani yangu kabisa. Sasa make sure, pia mimi nita make sure.
Sawa. Sawa, kwa heri ya kuonana.
Okay, fresh.
One right. Shine, shine.
Unaniitia nini? Hujajibu swali, unaniitia nini?
Sasa Shine.
Niko poa, unasema nini?
Sifurahi vile mmenuniana tu na rafiki yangu Zaganda. Yaani kuna vile nilikuwa na enjoy ile mapenzi yenu mlikuwa nao mara ya kwanza. Na nakuomba kama amekukosea mahali jameni, msamehe. Sababu nilikuwa nafurahi mlikuwa mnapendana, yale malavidavi. Unaona hata mimi nilikuwa nafurahia mapenzi yenu, lakini kwa sasa mmenuniana, hamzungumzi jameni.
Umekuwa msemaji wake ama amekutuma?
Hapana. Hapana.
Kwanza ni vizuri umekuja. Unajua nimekutafuta for how long? Mimi na yeye tulikuwa tunapendana sana kabla hajakuwa rafiki yako. Saa hii umemfunza tabia za kuvuta sigara, kutumia dawa za kulevya. Unanisinya, wacha tu nikwambie ukweli. Mimi umeniudhi.
Aje.
Umeniharibia mume wangu. Siwezi oleka na mtu mwenye anatumia dawa za kulevya. Aje sasa?
Mimi?
Wewe ndio mwenye ulimfunza hizo vitu. Hakuwa anatumia. Unataka kupinga?
Shine mimi.
Wewe.
Wapi nimewakosea vipi?
Ulimfunza tabia za kutumia dawa za kulevya. Na tafadhali siku nyingine usijaribu kunisimamisha kwa barabara. Unanisikia? Wewe unikome kabisa.
Mimi nikawakosanisha aje tena? Jameni. Aje. Zaganda ni rafiki yangu tu jameni. Haya ametoka wapi tena jameni? Urasta naye una mambo yake jameni.
Mke wangu.
Oh, karibu sana mume wangu, nimekumisi sana.
Ah, Shamsa. Nimekumiss pia. Habari ya huku?
Kwema, labda kule utokako.
Umeshinda aje? Niko mzima na kwanza nimekuletea zawadi, sijui nimeweka wapi jamani. Kama lakini ni kipipi tu, acha nikupatie.
Asante sana mume wangu, ndio maana nakupenda.
Unajua mambo ya ujauzito tena, unaweza kuwa unatamani kunyonya kidogo.
Asante sana, nakupenda.
Iko aje? Ni tamu.
Ni tamu.
Asante. Nasikia kiu sijui ama utanipa maji baadaye.
Acha tupate mazungumzo, kisha nitakupa baadaye.
Tuketi kwanza. Naam. Sawa, asante.
Haya.
Nimekumisi. Nyumbani kuko aje?
Nyumbani ni kwema sana, labda kule utokako.
Nitokako ni kwema, nimeenda nikamuona kakaangu, lakini huwezi amini macho yangu.
Kuna nini?
Nimegombana na kakaangu.
Haya, kwani kuliendaje?
Kisa na maana, si unajua kakaangu alioa miaka 3 iliyopita.
Oh,
Na mahusiano yake yamekuwa magumu manake mke wake Katamu, si wamjua Katamu?
namfahamu vyema sana.
Hajapata mtoto mpaka saa hizi. Kwa hiyo kaka ana mawazo mengi, analalamika, shida nyingi kwa boma, wanagombana. Kwa hiyo nimejaribu kusuluhisha mambo lakini hayajaisha vizuri. Tumegombana nini nini.
Sijapenda.
Mbona kila wakati yuko hivyo? Na
Yaani huyo kaka yangu simuelewi kabisa. Hata hivyo achana na yao. Sisi tuzungumze yetu. Wewe unaendeleaje? Mtoto ako aje? Wacha nimsikize kidogo.
mtoto ako,
Ah, ako sawa. Amenigonga teke. Huyu atakuwa mwanaume.
lakini wajua huyu mtoto ananisumbua hadi anataka niende nisuke nywele.
Ah, mke wangu nawe wanitania kama kawaida. Mtoto anataka usuke nywele.
Anataka nisuke nywele jamani.
Nitaangalia hayo mambo, nitaangalia, nitakutafutia hela, alafu ndio mtoto afurahi, au sio?
Nitashukuru.
Sawa mke wangu, sasa sijui tuende chumbani tupumzike kidogo, unaona aje?
Sitaki kupumzika.
Nimekumisi, nimekumisi.
Mtoto anataka kula, anataka nyama, maziwa
Nyama ya kuku ama ya ng'ombe ama ya nguruwe?
ya mbuzi.
Ah, mke wangu, hayo mambo amsingizia mtoto jamani.
Anataka maziwa na wewe hujakuja nayo.
Ah, itabidi nimtafutie. Lakini si unajua pia nilienda kumuona yule mzee Majoka, hajanipa hela zangu.
Kwani siku hizi amekuwa mkora?
Sijui hata amekuwa mkora ama. Na unajua saa hii inapaswa tufanye kilimo, tununue vitu vya shamba, lakini usijali, kuna mahali pengine nangojea kuna hela zinakuja. Yule nitamfuata tu baadaye atanipa. Usijali, sikupe wasiwasi.
Ai, lakini angetupa at least maisha yetu hapa yawe matamu. Wajua nikiwa hivi sitaki kula mboga mboga. Nataka tu hivyo wali hivyo sasa.
Naelewa. Nyama, kuku kidogo, samaki. Usijali, mambo yatakuwa sawa mke wangu. Twende tupumzike chumbani.
Sawa, tule nimekuandalia kitoweo kitamu.
Ah, ndio nangojea, nangojea, nangojea.
Haya, sawa.
Asante.
Dunia mabaya, hey! Dunia kuna walimwengu wanaowaka zaidi ya moto. Hey, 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 hey. Dunia jamani, ah, hey! Dunia, dunia rangi rangi le, watu wanaonea wengine wivu, watu wataki wengine. Ah, dunia, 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 dunia. Hey! Maana ulimwengu hao ni mambo zao tu, wana mwengu sana hawa. Walimwengu wana mwengu. Hey, hey, hey. Fanya usafi safi kidogo hapa. Unajua mwanaume ni usafi. Sipendi uchafu. Dunia ina mambo yake. Dunia ina mambo. Dunia ina mambo. Ah, jamani. Hai. Niko nafanya mambo yangu hapa kidogo kidogo jamani, tunajua usafi usafi lazima.
Naona.
Naam.
Mimi niko ready. Nataka niende shopping.
Uko tayari kwenda shopping?
Yep.
Kwenda shopping?
Eh?
Kwenda shopping. Yaani mke wangu waenda shopping na jinsi ulivyovalia hivi?
Eh. Kwani kuna makosa gani?
Mara ngapi nimekuonya mie dhidi ya kuvaa kiberiti ngoma nyumbani kwangu? Angalia vizuri.
Ai. Yaani unataka tu mimi nivae kama mama mzee.
Asa wewe kati yako na malaya tofauti kwa wapi?
Lakini si fupi.
Angalia vizuri vile iko. Nikwambia vizuri, mwanamke aliyeoleka unafaa uvae nguo inayositiri mpaka hapa chini. Ipite goti. Sasa umefika ona nini kabisa hii? Hapo uondoki. Hapo uondoki.
Yaani Almasi, nikuulize swali, unaita mimi malaya? Yaani mimi ni kahaba?
Niangalia vizuri mwenyewe. Kwanza wewe ni zaidi ya kahaba wewe.
Mimi sioni kosa ambalo liko hapo.
Nimesema hivi, hapa uondoki. Hilo nguo lazima utoe.
Kuna jambo lingine Almasi ama
Nishakwambia mapema, ile nguo paka utoe.
mimi sitoi nguo? Mimi sitoi nguo.
Kwanza wewe usinikumbushe mambo yako.
Kukumbusha nini tena?
Usinikumbushe mambo yako. Nimekuvumilia sana wewe. Miaka mingapi? Miaka 3. Nimekuvumilia sana. Unajua mke wangu, mie naenda nikizeeka. Usikie vizuri? Nahitaji mtoto. Kwanza wewe hauna thamani. Hauna thamani kabisa kwangu hapa, hauna thamani.
Nikuulizeje Almasi?
Hizi kelele zote, hii panganga yote, wewe umevaa nguo fupi, wewe ni malaya. Ni kwa sababu sijakupa mtoto.
Ushasema mwenyewe huko.
Basi nakupata.
Nataka mtoto, nataka mtoto.
Sasa nikuulize, tulipoenda kwa daktari akatupima, walisema nini kuna makosa?
Hamna mtoto na makosa, lakini labda wewe ulihonga daktari huko hivyo.
Exactly.
Una makosa.
Sikiza nikwambie Almasi. Mola ndiye anayempa mtu mtoto. Sina uwezo mimi mwenyewe kubeba mimba kama Mungu hajanibariki na mtoto. Nifanyeje basi?
Mambo na Mungu achia kule. Hapa ni mimi na wewe. Kama mtoto hapatikani basi nakupa talaka wewe.
Shut up.
Ha?
Shut up.
Aish.
Uliponitoa kwa nyumba ya babangu basi, ulimwahidi kwamba ungenitunza. Unakumbuka? Ukaniambia, ukamwambia kwamba vile unanipenda, ungenihifadhi na kunipenda milele. Wakati huu unaniambia unanipa talaka kwa maana sijakupa mtoto. Are you listening to yourself, mister?
Nilisema hivyo kwa sababu ni wakati ule. Sasa ni sasa.
Sasa hivi nikwambie kwamba hakuna jambo litakalobadilika katika nyumba hii. Niliolewa na basi mimi ni mwanamke wa nyumba. Kuondoka is a no.
What?
For me is a no. Nipige is a no. Is a no for me. Siondoki. Mimi ni mke wako. Sasa na hata milele.
Hey. Yaani mke wangu mimi wakati amekuwa wa kunijibu mimi kabisa. Mke wangu mimi huyu. Leo haingii humu ndani. Haingii humu ndani. Hapa hapatakalika tena, hapatakalika. Amewasha moto huyo sasa. Amewasha moto. Atajua mimi ni Almasi. Pumbavu. Fanya mambo yangu hapa hivi.
Ah, Katamu. Habari ya asubuhi.
Salamu.
Naona unafanya usafi usafi hapa.
Kidogo.
Mbona kidogo kidogo hauna ila machachari yako? Furahi, furahi. Shida iko wapi?
Si ni huyo Almasi.
Almasi tena? Almasi amefanya nini?
Yaani hata mimi nimeshachoka na ndoa hii.
Ukimaanisha nini? Almasi amefanya nini tena?
Almasi anashinda amenitusi kwamba na sijampa mtoto, anataka kunipa talaka. Mimi hata sielewi huyu mwanaume tena.
Almasi hajui kitu kimoja. Mambo ya mtoto ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ha, I wish angekuwa ni yeye anafikiria vile unafikiria hivyo, but this man here. Sijui hata niseme.
Samahani sana, samahani sana Katamu. Almasi mwenyewe yupo?
Yupo kwa nyumba hapo, unaweza muongelesha kwa hapo ndani.
Ni mambo ya Almasi. Hello.
Nani bwana huyo?
Ni mimi Kunga.
Bwana ingia mpumbavu wewe, mambo yako ajabu ajabu.
Ati upumbavu.
Mambo ajabu ajabu, mwambie mambo yako bana.
Mambo vipi bra?
Ama fresh bwana. Ushaingia eh?
Yeah.
Mambo yako hiyo sasa.
Nakuona sio mbaya bana. Una barizi barizi hapa ndani.
Jamani karibu.
Oh, asante kaka.
Naam.
Ah. Leo hivi leo nimekuja leo lazima tupige story.
Ah, taka story.
Lakini si story tu. Unajua saa hizi ni msimu wa siasa mwaka huu.
Naam.
Naam. Sijui kama unapata vizuri.
Ah, kwanza nani afahamu bana? Sio unajua mwezi wa ngapi? Si mwezi wa ngapi?
Mwezi huu wa 8 tu, wa 8 mwaka huu.
Mwezi wa 8, tarehe 9. Tarehe 9.
Naam.
Ehe. Haya.
Hapo kuna sasa katika kinyang'anyiro cha urais wewe unaona nani unamuunga mkono? Sijui wewe ni kakangu.
Bwana kwambia hapo Kunga jamani, hapo Kunga hapo hivyo kando la usufi. Atakayechaguliwa basi tumekubali, tufanye nini?
Kwani ushakata tamaa?
Labda, lakini navyojua mimi siasa ni kupambanisha hoja bali si vioja.
Kweli kabisa.
Lakini hapa nchini Kenya wanasiasa wanapenda sana kupambanisha vioja badala ya hoja.
Lakini bora pesa.
Ti bora pesa?
He.
Bora pesa eh? Wasema pesa. Wewe wafahamu wanasiasa wanapotoa pesa, pesa zenyewe wanatoa wapi? Zimetoka wapi?
Pesa ni zetu, tunalipa ushuru. So lazima tunazikula wakati wa campaign kama hizi. So hiyo tukishawachagua wakiingia katika wajibu wao, sasa pesa zinapotea. So huu ndo wakati mwafaka wa kula hizi pesa.
Wanasiasa wanapotosha vijana kwa sababu wanapea vijana pesa, baadaye wanazua vurugu. Hata mimi wajua, hata vijana wengi siku hizi wamekosa amani na serikali. Ndio maana wengine wamesema nini? Hawachukui kura.
Lakini mwaka huu lakini mimi naona kuna kivumbi mahali.
Ni sawa, lakini Kunga, kuna kitu ambacho unafaa ufahamu sana. Na hichi kitu ni muhimu sana kwako wewe.
Kitu gani?
Unajua vijana wakati huu, ama tuseme wapiga kura kwa ujumla.
Naam.
Inafaa kwanza wafungue jicho la tatu ili wamchague kiongozi anayejua kujenga badala ya kubomoa.
Nakubaliana na kauli zako. Hapo mwanzo kwa mwenye busara.
Alafu jamani Kunga, wajua kiongozi hadumu. Lakini pia kudumu kwa kiongozi kunategemea nini? Utendekazi wake. Akifanya kazi vizuri, watu wanasema nini jamani, huyu kiongozi wetu anafanya kazi mzuri, Tumpe hatamu nyingine, anapewa.
Mzuri.
Lakini wewe Lakini wewe najua siasa haijakuleta hapa.
Sadakta kabisa. Naam.
Kuna kitu imekuleta hapa. Sasa niambie kuna nini?
Kilichonileta hapa ni Katamu.
Katamu. Katamu mke wangu mmoja.
Ya, huyo.
Anafanya nini tena jamani?
Unajua tu.
Katamu kafanya nini huyo?
Unajua kakangu Almasi, jinsi unavyomtreat huyu Katamu mke wako si vizuri. Unamkosea heshima, unamtesa mtoto wa watu bwana.
Sasa umeonea wapi? Na akakwambia mimi nafanyia mke wangu nini?
Asojua nani kijiji mzima mgogoro wako na nasojua kwa hiki kijiji?
Nani kakwambia wewe mpumbavu?
Hilo ni swali.
Kunga wewe. Nani kakwambia?
Sasa ukweli unakuuma. Mimi ni kakako, ndugu yako, jirani yako. So lazima nikunyooshe. So unajua lazima nikunyooshe.
Kwanza hapo kwa kaka toa. Hapo kwa undugu toe.
Ni sawa.
Wewe jirani tu hapa hapa bana vipi?
Wacha nitoe, wacha nitoe, lakini lazima nikwambie ukweli. Jinsi unavyomtreat
Ngoja kwanza wewe, kweli nyani haoni kundule. Nikwambie kitu. Yule mke wako Aisha Mombasa. Ulivyompa talaka, nilikwambia nini? Hamna kitu nilikwambia. Ngoja kwanza isitoshe. Yule Zubeda wa Kilifi, ulipompea talaka mara tatu, nilikwambia nini? Hamna kitu. Alafu leo waja kwangu mie kunishauri mie. Utanishauri nini wewe mpumbavu wewe?
Almasi, usinidonesha kidonda. Si wajua ilikuwa jukumu langu. Hakuna venye mke atakuja kukaa kwa nyumba tu hivyo tu kama mende hapo hivyo. Si unajua? Lazima akuwe na wajibu kwa nyumba.
Sasa maanisha mke wako huyo.
So ukiwa tu kama gogo pale kwa nyumba, nani utaishi na nani? Dunia sasa inataka mtu chap chap.
Ndio maana ndoa ina siri yake.
Mapenzi unajua?
Usiingilie ndoa wenyewe.
Lakini yako.
Ya kwako hii imekushinda.
Lakini yako.
Usiingilie pango bana mpumbavu.
Sikiza.
Ngoja kwanza hapa.
Hii yako imekuwa wazi kijiji mzima, nani asojua mambo yako? Nani asojua mambo yako?
Ninakwambia Kunga wewe jirani yangu, lakini patachimbika hapa jirani wewe. Hapa takalika tena.
Nitakwambia ukweli hadi mwisho.
Ehe. Inaonekana wewe na mke wangu hao unaongea sivyo eh?
Hamna shida. Kuongea ni kuongea.
Oh. Hey.
Lazima nikwambie ukweli. Na si leo tu, na si kesho. Kesho kutwa pia ni siku.
Sasa hivi ushaanza kuwasha moto. Sasa najua tu mke wangu Katamu amekwambia. Waje leo afika hapa tajua mimi ni nani. Nitamtia aibu huyo.
Niwashe nisiwashe. Lazima nikwambie ukweli.
Nitamtia aibu mpumbavu huyo. Nitamtia aibu huyo.
I don't care. I don't care.
Nini bwana wewe? Ondoka nyumbani kwangu.
Nitaondoka pia na kwangu, pia mimi na kwangu, nina kwangu.
Kwenda bwana. Mpumbavu bwana wewe. Mke wangu na kwangu mie.
Badilisha mwenendo wako.
Mke wangu na mkana jinsi nataka mwenyewe bwana.
Dunia sasa.
Unifundisha mimi bwana.
Dunia sasa. Sikiza ushauri.
Unifundishi bwana Kunga. Unifundishi bwana.
Nitakufundisha hadi mwisho.
Unifundishi mpumbavu wewe.
Hata mwalimu anafunzwa. Hey!
Ona nini bwana wewe?
Lazima ufunzwe.
Wewe mara ngapi? Mara sita kama hata.
Kwenda.
Da, kwani Shine hafiki tangu saa zile. Masaa inaenda kweli. Saa 8. Da, Shine mpenzi wangu.
Nimesikia ukijiongelesha, umekuwa mwenda wazimu.
Hata salamu Shine.
Salamu za nini? Kwanza umenipigia simu nikija hapa, kuna mageni?
Sivyo. Calm down. Shine. Shine, kilichonifanya nikuite hapa hivi. Shine, nataka Unisamehe Shine. Najua nilikukosea. Ni mengi nimekufanyia Shine. Na kweli kabisa hautaki kuniona wala hutaki kusikia maneno yangu.
Haujanikosea. Kwanza kitu umefanya, umenikosea heshima. Kwa marafiki zangu nikitembea kila mahali. Umenikosea heshima kabisa. Hiyo ni mapenzi ulikuwa unaniahidi?
La hasha Shine.
Ngoja. Ni mara ngapi nimekukanya kuhusu kutumia dawa za kulevya na kuvuta sigara? Hmm? Ni mara ngapi nimekuambia itakuharibu?
Nimekubali makosa yangu Shine.
Nitaanza kulilia nani? Ama nianze kuchangisha pesa to replace viungo zako za mwili?
Shine, hata yule Zedi ambaye alikuwa anafanya navuta natumia hizo madawa.
Kwanza ni vizuri umeongelelea Zedi, nimepatana na Zedi na nimemkanya asijaribu kuniongelesha, yani asidhubutu kuniongelesha.
Tumewachana.
Ni mara ngapi nimekukanya?
Shine, nimekubali hayo. Ila Shine, naomba msamaha. Samahani sana.
Siwezi oleka na mtu anayetumia dawa za kulevya. Mimi hapana. Personally siwezani na hiyo story.
I promise Shine, usikii nimechange Shine. From today Shine.
Nitakuwaje sure umechange? Umeshinda ukinidanganya situmii, mara kidogo naletewa picha ukiwa na huyo Zedi wako, huyo mpumbavu, mshenzi huyo.
Shine, tuyawache hayo, tuyawache hayo. Shine. Shine mpenzi wangu. Ni wewe Shine nilikupenda Shine. I promise Shine to love you. Shine. I only you. Please Shine.
Ni sawa. Lakini nisikize. Next time usijaribu kurudia. Future watoto wangu nimeiweka kwa mkono wako. Na sasa ukitumia dawa za kulevya itakuwaje?
Kama tuache hayo. Tuache hayo.
Lakini niahidi story na Zedi umeacha.
Kweli kabisa nimeyawacha hayo.
Na nikikupata na yeye?
Hauwezi, tuamini hauwezi.
Na nikikupata na yeye?
Basi tutawachana.
Ni sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia. Tuelekee na wewe.
Unaenda wapi?
Twende nikupeleke, kuna mazuri nimekuandalia kule chini.
Mapenzi yamenishinda mie, wacha wapendanao wapendane. Music is my best.
Nini watoto?
Ah, Zaganda. Ah, na leo umepiga luku vipi? Ah, bro. Umepiga luku nini? Ah, Zaganda. Cheki Zaganda, tuishie tunachelewa. Imefika 4:20, 4:20 sasa. Ni 4:20 tuishie tupige base zetu kwa base zetu pale unacheki. Ziko ready, ziko ready, ziko ready Zaganda, tufanyeje? Ndio hii matime tunachelewa Zaganda. Tunachelewa bro, unaenda wapi? Ndio hii 4:20 imefika, tunachelewa bro. Nini?
Na ushike maneno yangu.
Maneno gani tena Zaganda? Tunachelewa, imefika 4:20. Twende, ndio hii niko na kila kitu niko nayo hapa Zaganda.
Nakuelezea Zedi. Na ushike maneno yangu kabisa.
Nini? Kwanza nini mrazo unapigaje luku huko na shida gani? Mrazo tupigingi luku manze. Leo sisi ni unacheki ukachoma.
Unanisikia mimi ama unasikia luku yangu?
Ukachoma manze. Ah.
Nisikize na unipate mzuri.
Nini tena Zaganda unavalia sura ya kazi nini mbaya?
Mimi na soko ya moshi unayoita haya 420. Usinihusishe tena siku nyingine. Usinikosee heshima. Moshi imefanya nikosane na mke wangu. Bro. Mimi na Moshi hapana.
Moshi gani Zaganda, wewe ni rafiki yangu.
Njia yako pita kule, ukiniona nipite kule.
Natumaini unanisikia vizuri kabisa. Masikio yako yatege mzuri.
Hey, Zaganda. Umegeuka aje Zaganda? Ah, we toka wewe naye. Zaganda kwenda huko umepandwa na mwanamke, mwanamke anakukalia aje tu. Bure kabisa Zaganda. Na kuna kitu ilikuwa nikwambie. Kuna kitu ilikuwa nikwambie Zaganda, ungekuja nikueleze. Kuna jambo Zaganda. Ah, Zaganda.
Mke wangu, ulilalaje jana usiku?
Nililala vizuri sana, labda wewe.
Pia mimi nashukuru. Kwanza jana uliandaa chakula kizuri.
Ah, unanitania.
Kweli, alafu nilikuwa nataka kujua pia mtoto anaendeleaje.
Eh. Yuaendelea vema kabisa.
Nilikwambia atakuwa kijana. Huyu atakuwa mvulana jamani.
Ah, wapi? Mtoto wangu lazima akuwe msichana. Wajua katika karne hii watoto wasichana wamepewa kipaumbele sana ukilinganisha na wavulana.
Haya, mke wangu tuketi. Lakini unajua nini? Mimi hata akiwa mvulana, hata akiwa msichana, nitashukuru Mungu tu. Ila mimi nilikuwa napendelea awe mvulana.
Ah, mi nataka awe msichana, si wajua tu anifanane hivyo.
Hata anaweza kuwa msichana na anifanane.
Ah, nataka achukue sura yangu.
Kweli.
Naam.
Atakuwa mrembo kama mama yake. Unaona venye mama yake ni mrembo? Atakuwa hivyo hivyo. Nitafurahia sana.
Hata pia mi nitafurahia, manake wajua huyu ni mtoto wetu wa kwanza. Lazima tufurahie kwa vile atatupruvia kwamba sisi ni wajua watu wazima.
Na unajua udanganyi manake utamu wa ndoa ni kuwa na mtoto.
Naam.
Unaona kile ambacho kakaangu anapitia. Kakaangu anapitia shida kisa na maana mtoto tu hajapata. Miaka 3 kwenye ndoa.
Ni masikitiko tu.
Unaona? Kwa hiyo anaangalia anaona mimi kaka yake mwaka mmoja hujaisha, lakini wewe nakupongeza sana, wewe ni mwanamke shupavu. Mwaka mmoja tu, una mtoto tayari jamani.
Ah, ndio maana nakupenda.
Sijui nitakununulia zawadi ipi. Niambie zawadi ambayo nataka nikununulie. Nzuri.
Zawadi ninayoitaka ni nataka baiskeli ya kufanyia mazoezi.
Nzuri kama wewe. Oh. Ile tunaita mountain bike.
Eh, hiyo sasa ndio naitaka kabisa.
Aha. Okay. Na mke wangu, unakumbuka ule mradi ambao tulikuwa tumesema wa kutafuta shamba?
Naam.
Na kuna pesa na changa changa, hivi karibuni tutaenda kuchukua hiyo shamba. Unaonaje?
Wow, ndio maana nakupenda mume wangu
Lazima tuandae andae. Unajua pia tukiwa na wavulana lazima wapate urithi kutoka kwa baba yao, lazima tujipange mapema.
kabisa.
Kwa hiyo sijui unaandaa nini chamcha?
Chamcha, nilikuandalia chakula kitamu ambacho najua utakipenda tu mwenyewe.
Nitakipenda.
Utakipenda sana.
Kama umeandaa sasa leta mezani tule jamani. Ama ndio unataka kufanya mapishi?
Chakula kipo lakini bado sijakipasha. Nilikipika muda mdogo kidogo baadaye.
Hujakipasha moto. Na ni kama nasikia kuna mtu mlangoni nini? Nani huyo mlangoni? Ingia tu. Ingia.
Ah, Katamu. Mambo vipi dadangu?
Shemeji yako.
Salama tu.
Nimekumisi.
Nimekumisi sana.
Waendeleaje lakini?
Niko salama, labda nyinyi.
Haya, karibu tuketi.
Shemeji, habari ya nyumbani?
Nzuri.
Nafikiria kila kitu kiko sambamba.
Tunashukuru Mola kwa uhai.
Karibu kiti.
Hata ndugu yako nimemwacha akiwa mzima. Nikaona nije niangalie hali ya.
Umefanya vizuri sana. Unajua tangu ile siku ambayo tuliachana, kama unakumbuka ile siku tulikutana barabarani.
Tangu hiyo siku hatujaonana, si ni kweli?
Hatujaonana.
Ni siku nyingi sana shemeji.
Lakini mnaendeleaje?
Sisi tuko wazima kama unavyoona.
Tuendelea poa.
Nakuona unatarajia
Aya, nakwambia kitu changu kinapendeza nakwambia.
Hata usiseme hapa kuna kiumbe mali yangu mimi mwenyewe.
Nashukuru Mungu. Basi mimi yaliyonileta ni kwamba ningetamani sana uende ushawishi ndugu yako kwamba hata mimi katika nafsi yangu ningetamani sana Mungu angenijalia mtoto naye aitwe baba nami niitwe mama. Imefika wakati kwamba ndugu yako ameniambia atanipa mimi talaka nisipompa mtoto.
Talaka? Mambo ya talaka hiyo ni sitaki kusikia maneno kama hayo. Kwenye familia yetu hakuna mtu ambaye amewahi kupeana talaka. Unajua talaka ni sifa mbaya sana, shemeji.
Sasa nitafanyaje? Basi mimi sina uwezo wa kumpa mtoto. Kama Mungu mwenyewe hajanibariki basi siwezi fanya kitu.
Ama Shamza wasemaje? Huyo kakaangu ana akili kweli? Almasi ana akili?
Kakako huyo lazima ni zumbukuku. Mjinga mwenyewe. Kwani hafahamu kuwa mtoto anapeanwa na Mola jamani?
Nimejaribu kumweleza lakini mahali ambapo nimefikia mimi naona ni kama anaweza nilazimu niondoke katika ndoa. Jambo ambalo sikuwahi kulifikiria katika maisha.
Shemeji, usiwahi sema. Mimi nataka nikuhakikishie mbele ya mke wangu Shamza ya kwamba mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kama ni kuzungumza na kakaangu, kama ni kumwambia mzee azungumze naye. Mwanzo unajua yule Almasi mimi namjua sana. Ni mkosoaji. Kila kitu anakikosoa, kila kitu anakikosoa. Yeye anapenda kuona kwamba yeye peke yake ndo amekamilika.
Na yeye atamani hata umkosoe hata siku moja. Anaona kwamba tu ako sawa.
Angalia mahali ambapo mnaishi shemeji. Mimi najua mnapitia mashida. Hapa nyumbani Almasi amejenga nyumba nzuri. Sijui kama umeona nyumba ile ukija pale shambani.
Nimeiona, hata kila siku nikimwambia kwamba tunafaa kuja kuona wazazi, yeye ananishawishi kwamba hawezi enda kuona wazazi kama hana mtoto. Namwambia kwamba mtoto ni Mungu ndiye anayepeana. Si mimi mwanadamu ambaye nitaamka tu asubuhi nimeshika mimba. Tulipima kwa daktari akatuambia kwamba hakuna mtu aliye na makosa. Nikamwambia basi tusubiri tu ile siku ambayo Mungu atatujalia na mtoto, hataki kusikia, mimi nitafanyaje?
Shemeji, usitie shaka. Usitie shaka hata kidogo. Kama mimi nipo. Kama mimi nipo. Unasikia shemeji? Almasi hatakupa talaka. Nitasema naye. Nitasema naye.
Natamani kwamba atanisikiza tu na nipe wakati wangu.
Wacha nipange muda na wakati, nitakuja nyumbani kuzungumza naye.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Haya, usiwe na ondoa shaka.
Sawa.
Kama Shamza amepata ujauzito, hata wewe utapata kwa wakati wako.
Utapata dadangu.
Utapata.
Usiwe na wasiwasi.
Kila la heri basi.
Asante.
Nitakuja huko na mume wangu, tutazungumza naye kisha ataelewa tu ni mambo ya dunia.
Ataelewa.
Basi acha mimi niondoke, hata niende nikafanya shughuli zangu. Mimi nawatakia kila la heri. Mwingine atakapoingia mniambie na mimi pia nije ni muone, like nifurahie kwamba tumepata mjukuu, aniite shangazi.
Shemeji, usitie shaka, utakuwa wa kwanza kumuona hiki kiumbe kikitoka. Nimemwambia mke wangu ni mvulana, utakuwa wa kwanza kumuona.
Nitafurahia.
Lakini uketi hata waandae mapochopocho. Mke wangu anajua kukaanga.
Basi ukisema hivyo acha mimi nisubiri.
Angalau tule.
Nisubiri hata Nitasubiri.
Wasubiri? Kumbe kule nyumbani kuna njaa.
Huko kuna njaa.
Ni venye hausemi. Lakini ni mambo ya dunia.
Ni ya dunia.
Kaka aje nyumbani jameni.
Nitamshawishi.
Nyumba imebakisha milango na madirisha inakamilika. Asante. Sawa, so mke wangu, andaa mapochopocho uje tule. Haya, nawafuata. Najua mnaenda kuzungumza mambo yenu.
Haya, twakualika mume wangu.
Almasi ni mshenzi sana tu. Nitajua tu. Sijui nimpigie simu ataongea ujinga huyu. Nitajua mambo yake, nitaenda nimuone.
Morio. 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 Namna gani Morio bwana?
Ah, fiti.
Ah, Saidi bwana, wewe bwana.
Ni nini manze?
Namna gani bwana?
Ai.
Mbona umetulia hapa hivi?
Niko fiti manze.
Uko fiti aje? Hii si kawaida yako bwana Saidi bwana.
Ati ni ufala huyu Zaganda bana, sijui ako na shida gani, amekosana huko na mwanamke wake, mpenzi wake, kwa anakuja kuniletea hapa maswara yake ati oh.
Nakufahamu bwana, kujua vyema bwana. Ganda. Ukosana mwanamke alafu nakosana Moro mwenzako bwana.
Cheki, sijui amekosania vitu gani huko, anakuja kuniletea ati sijui nimemkosanisha sijui na vitu gani, sijui vitu gani, sijui ati nimemfanyia, sijui ati nimemfanya fanya. Sijui nyoko nyoko. Huyu jamaa fala huyu ana ujinga huko hivyo bana.
Umemfanya fanya hivi? Ah, namna gani bwana?
Ah.
Kwani demu nakosana na Morio bwana?
Ah.
Ah, mazee bwana, iza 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 bro. Iza iza bro, iza bro.
Ah, huyu jamaa ana ujinga manze.
Achana kwe bwana, achana kwe.
Ah.
Mpendi kwa mapema. Kinajua nini? Hata akienda si mbogi eti ngali strong bwana, ngali strong yani mazee. Ngali strong.
Sasa mbogi gani? Wewe niko na mbogi na wewe.
Mazee, unajua nini? Niko na form, niko na form, niko na form mzee.
Mbogi gani? Fomu gani tangu lini ukanitolea fomu?
Iza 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 iza, relax bro bwana, relax bro.
Acha zako wewe, toka bana, achana mimi bwana. Ah.
Niko na form bro. Niko na form, si ndio?
Fomu gani? Gani?
Haujui ile kitu bwana.
Kitu gani?
Ile kitu bwana, haujui ile form hiyo. Niko na mali bro. Hii usione hii bure hivi, ni mali, ni mali, ni mali. Hii ni mali bro. Mimi ni mzee wa mafomu bwana. Niko na madili wagwan wagwan bro bwana. Usione hivi bro.
Ah bro.
Changamuka, cheza nayo nayo bwana.
Acha mambo wewe.
Hii ndio chance pekee uko nayo.
Ah.
Hata kumbuka katika Biblia Musa alikuwa na chance moja peke yake Moro bwana. Hata hii ni chance yako mzee bwana.
Ah.
Cheza nayo nayo. Nayo nayo.
Acha hizo. Ni fomu gani kwanza wewe toka wewe nionyeshe fomu yenyewe nione.
Form gani? Hujui bwana, hujui bwana. Haire haire bwana. Kule Jamaica ni kule ndani kabisa.
Iko wapi? Nionyeshe kwanza nione.
Eh?
Wewe sijai kucheki ukivuta anything unaniambia nini?
We bro, twende bwana. Hapa hivi tuko open bro.
Umekuja kunisoma?
Sijakusoma, nikusome ni kitabu.
Unanisoma? Unanisoma?
Siwezi kusoma hizi kitabu bro bwana.
Ah, una fomu bana.
Mimi niko na form bro.
Hebu tuone, toa kwanza tuone, toa kwanza tuone.
Twende, twende. Ah, hapa tuko open air bwana. Tuko open air hapa hivi.
Sure uko na fomu?
Twende. Twende, niko na form bro. Twende nayo nayo eh.
Unichochi?
Bro bwana, mimi nijai kuchochi kweli bwana.
Unichochi?
Wewe ni Morio bwana. Namna gani bwana Morio?
Sawa. Ngumi mbwegze.
Eh? Mbaye bwana, namna gani bwana?
Wachana na hiza ganda, ako na ujinga huyu, ako na ufala bana.
Wachana kwe bwana. Angalia.
Sijui nimemfanya fanya, nimemfanya nini bana?
Kamje. Fanya. Yaani kumfanya fanya hivi utafanya fanya.
Ah, peleke.
Unajua Mose alikuwa na form moja peke yake, eh?
Ah, ndio hiyo sasa.
Ya kurudi, unajua nini Morio?
Ni moja.
Wachana naye kwe bwana.
Ndio hiyo sasa.
Wachana nayo, wachana na aje. Sasa asiende huko bwana.
Ah, anakuja kuleta mwanamke nini?
Ah, hapa. Eti mwanamke na bangi kitu gani huko?
Ah. Hapa tu weka.
Hapa. Ngoja kwanza nione. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja relax bwana. Hapa nimechukua makamera, hakuna mtu bwana. Hapa hakuna mtu, hakuna mtu, raza, hakuna mtu.
Bas.
Shikilia, shikilia. Unajua Morio?
Eh.
Morio, unakuanga best yangu wazee, wazee, wazee.
Eh. Sasa si ndio hiyo.
Unajua unakuwa best yangu.
Cheki. Hii ni crew nyingine mpya unacheki sasa.
Eh, sasa ni mpya.
Eh. Mm.
Sasa jina tena tumechange bro, tumechange.
Eh.
Tunajiita wale wasee.
Ndio hiyo sasa.
Sasa wacha bro bwana, mimi nakwambia bwana, unajua nini?
Kimoja. Eh. Mm. Mm.
Bwana mimi ndiye msama form bro.
Eh.
Mimi ndiye msama form.
Mm.
Relax, relax bro.
Hata sawa sawa.
Tulia, tulia bro, tulia, tulia.
Eh. Eh, wewe ndio msama mafomu.
Inakuja kafomu kanaivana hapa, kafomu kanaivana hapa.
Alafu mm.
Unajua nini kafomu?
Ya.
Kanaivana hapa hivi.
Eh.
Unajua nini? Hii inaweza choma mtaa yote bwana.
Eh. Ndio hiyo sasa.
Hii inachoma mtaa yote bro.
Ndio hiyo.
Yaani tunakuwa haire haire bro.
Ndio hiyo, ndio hiyo bro, ndio hiyo.
Yaani bro bwana. Bro, namna gani tena hapa hivi?
Eh.
Sasa unajua nini?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ah, wewe sasa ndio Morio sasa.
Haya, cheki cheki cheki.
Si nilikuambia sasa unaona eh.
Bro, nilikwambia nini?
Mm.
Wewe ndiye mzee bwana.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Achana ile nyingine.
Ndio hiyo, ndio hiyo bwana, ndio hiyo.
Wengine wote ni ngoja bwana. Ngoja mimi nikupatie form bro, bro.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Mimi nimekuwa nayo bro. Mimi nimekuwa nayo. Relax.
Ndio sawa. Eh.
Relax bro, relax bro, relax bro.
Sawa, sawa, sawa.
Relax bro. Unajua nini?
Wewe ndio Morio wangu.
Mimi na bwana, mimi ndiye Morio bro.
Eh.
Mimi ndiye Morio. Achana zingine zote.
Eh.
Unajua nini? Hata nowadays niko na nini? Form mpya tena unaweka kwa mapua ndio unapuliza kwa mapua. Unajua nini? Kwa mdomo inakuja ndio itoke. Sasa unaweka kwa mapua ili iende tu ndani kabisa bro. Unajua nini?
Eh.
Nimefunza kule Jamaica vile nimekuwa juzi kwa harusi huko bro.
Eh.
Kwa harusi ya Bob Marley.
Eh. Eh.
Unaona nini?
Eh.
Kuna form nyingine unaweka kwa mapua ama kwa masikio, unafuta inaenda ndani bro Morio.
Eh. Ah.
Morio tulia, tulia relax. Eh?
Asha, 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 asha kakitu.
Yeah, Morio bwana.
Mm.
Hmm?
Mimi ndio nakupendeanga hapo.
Morio, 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 Morio unajua nini?
Eh.
Wewe ni wangu milele Morio.
Cheki kawashe kwa moto.
Unajua nini? Wachana na kuoa.
Mm.
Wachana na hoja zako.
Eh.
Akwende huko.
Achana nayo. Alafu juzi mimi nimekati hivi manze ile base.
Eh, Morio namna gani? Eh, eh.
Namna gani ya nini mbawe?
Namna gani? Sijui nari kuna shida.
Washa ama umekula nchocha bana, washa tuone.
Eh? Wewe relax bro. Hii ni fomu mpya. Hii imetoka kwenyewe tu yani kwenyewe.
Unajua inafaa nikuangalie vizuri.
Eh, kuniangalia vizuri aje?
Washa tuone, washa.
Kwani mimi, yani mimi ni TV, mimi ni TV.
Ama leta nikuwashie, unajua
Ngoja, ngoja Morio. Hata utaniachaje wewe ndio umekuwa nayo. Eh, wewe ndio umekuwa nayo Morio. Hata angalia, kuna style mpya ya kuwasha bro.
Kiu bro.
Kuna style mpya. Ngoja, ngoja, kuja, kuja kiss, kuja kiss, kuja kiss.
Eh.
Morio, imeshika.
Bado, bado.
Imeshika. Ah, wacha, wacha. Wachana, wachana sasa nikuwashia yako mwenyewe Morio bwana.
Asha, asha.
Chunga nisikutome nisijue mdomo Morio. Chunga sana, chunga sana Morio. Chunga sana. Hii ni kali, hii ni kali Morio. Hii ni kali. Aya Morio.
Ndio hiyo.
Angalia.
Eh.
Kwenda mbinguni na kwenda kuona Saja unataka nini?
Kwenda kuona mbinguni na kwenda kuona Saja.
Saja na mbinguni unataka kwenda wapi?
Mimi bora niende juu tu.
Mimi bora imeenda juu, si ndio Morio wewe nakujua kwa na akili Morio, wewe Morio.
Juu tu.
Moro, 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 unajua wewe unakuwa na akili sana Moro. Wewe ngoja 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 tukisi Moro. Moro ngoja kwanza Moro. Moro kameshika.
Yako.
Kameshika, kameshika, kameshika na haka.
Sasa Sasa juzi bana mimi nimekata jirani shingo, unacheki?
Kanaka Moro. Moro, hey, hey. Hey.
Na kukata jirani shingo Huyo moja huyo.
Ule jirani wako akona yule? Hey, ulimkata shingo.
Au usiwahi kata mtu shingo.
Eh, kwani nini?
Namkata shingo tena anakuja ananipiga vibaya huku, sijui shida yake ilikuwa nini.
Kwani tena mlikutana eh?
Hapo chini
Jirani yako nakwambia kuna nguvu, hata akikufa sasa utakutana naye kesho. Nakwambia nini? Usiwahi kata mtu shingo. Mtu kata makalio, achana na shingo. Kukata mtu makalio shingo itaanguka tu yenyewe huko.
Amenitori hata mimi nimeshangaa na nilimkata vizuri.
Ulimkata vizuri? Ikaanguka down.
Nikachopka kitu hivi bwana.
Ikaanguka down. Ukuona ule mzizi?
Ndio, ai, ndio hiyo sasa.
Uliona moyo inakuanga pia moyo? Uliona moyo ikatoka? Eh? Na sawa kijana. Sasa unajua Morio, mimi Nyaga alikuja akanikoli.
Akakwambia?
Akanipigia simu akaniambia nende kwetu eti president wa Azimio bwana. Mimi nikasema hapana, siwezi wacha marasu wanapambana hapa hivi. Eti mimi sijui eti mimi eti naenda kukua. Ah, hapana bwana, nikataa. Tena unajua nini? Ule jamaa Wilbaro, ule mzee Wilbaro ule. Akanipigia simu, akaniambia si ndio, akasema ati kuja nao nayo kule Karen, nikaenda nayo. Na bro, nini?
Umegonga
Hiyo ni gari, ulikuwa umeweka gari kwa kichwa bwana.
Umegonga nini hiyo?
Gari bwana, gari, Gari, wachana nao, wachana nao, ni gari, ni gari, imetulia, imetulia.
Ni gari.
Na Morio.
Ilikuwa imenifinya bwana.
Ilikuwa imekufinya, ingekuwa.
Shingo karibu ingie ndani bwana.
Na umevaa tuktuk. Wewe nani bwana, Morio bwana? Hii ni tuktuk umevaa manini? Achana naye kwa. Unajua nini? Si marasi. Marasi natembea hivi bro. Marasi natembea hivi bro. Usinilete down bro. Achana nayo bro.
Imekuwa inanitingisha bwana, unajua tuktuk na inakutingisha bwana.
Tuktuk inakutingisha hivi bwana.
Unabaki tu unatetemeka
Moro, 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 Moro. Chukua Moro. Moro, chukua Moro. Moro ongeza tena Moro. Moro ongeza. Sasa Moro, ai, Moro kameshika.
Kadi yako sasa, kamerieti sasa.
Nimeona Mungu. Nimeona Mungu.
Ako?
Moro, nimeona Mungu ameshuka. Moro, umekaa kwa maji Moro. Hapa ni Red Sea, Red Sea penye Mungu alifukia. Kuja huku, kuja huku Moro. Moro.
Kwa hii bado kubebako ka kitu hapa kakukula.
Kuna kitu Moro, relax. Hii ni mali bro. Hii ni mali, ni mali bro.
Nataka kujua hiyo mali.
Unajua nini bro? Bro, relax, relax, relax.
Mambo. Ni mtu fala ameniachana usha huko hivyo.
Sasa angalia. Hata kwa nafuta mwanamke. Sisi tunaelewa.
Sisi tunaelewa na anafuatana mwanamke.
Madem tunashika tu makali hiyo.
Makali hiyo.
Sisi bwana, sisi ni wale wazee bwana. Basi Morio, ai, Moro. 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 Mimi niko mbinguni Moro. Mimi niko mbinguni Moro.
Unafanya nini huko?
Malaika. Malaika, malaika kuja ai Moro, Moro. Ai, ai.
Umeona malaika mgani?
Malaika. Nimeona yule malaika.
Willy Paul.
Mwana ai Moro kumbe
si Willy Paul alileta Yesu.
Si Willy Paul bwana. Alimleta kule Nairobi akamrudisha Bungoma kule chini, si ndio? Alafu sasa ai Moro kameshika. Moro kameshika. Moro, Moro. Moro.
Ona.
Moro. Moro. Hey, Moro. Moro. Ai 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 Moro. Mimi nashinda Mungu. Mimi nashinda Mungu Moro. Mimi nimeshinda Mungu.
Aki.
Mimi nimeshinda Mungu
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mungu Moro.
Ana unaacha Unaacha nini?
Moro bwana. Moro bwana. Nini bwana Moro bwana? Tuko kimoja Moro, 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 Moro. Hey, hey, niamshe Moro bwana.
Yako sasa.
Moro, niamshe Moro. Moro, niamshe. Ah, Moro, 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 Moro. Moro, Moro, Moro.
Haya ndio ndio.
Tuchukue mali twende Moro. Moro twende.
Haya hapana.
Moro. Angalia. Nyumbani kwetu ni wapi? Nimekujua kama nimekujua huko Moro.
Umekujia huku hivi.
Nimekujia juu.
Huku juu ndio.
Hata Moro sasa nitaenda aje Moro? Moro sasa niende juu.
Wenda juu, enda
Sasa Moro nitafanya aje?
Ni huku juu.
Ni huku juu. Ni wapi?
Wacha mimi.
Wewe enda kwenu bwana. Unataka kwenda kwetu kufanya? Wacha mimi niende kwetu bwana Morio bwana. Morio unajua maneno. Morio, ayo, Morio. Morio. Ayo, Morio bwana. Ay, Morio. Morio, huku ni nyumbani.
Juu huko hivyo.
Huku ni nyumbani.
Wenda bwana.
Huku ni nyumbani Morio. Huku ai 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 ai. Ah, Morio acha acha. Wacha nilete bangi nyingine. Lakini Morio wewe uko juu.
Wenda.
Morio uko juu wewe Morio. Morio uko juu. Tuko kimoja.
Haya.
Ta.
Hapo.
Ja Rastafari. Ja Rastafari.
Rastafari.
Ja Rastafari. Rastas never die. If they die, they don't rust. If they rust, it's many gas.
There's many gas.
It's many ganja, Moro. Wacha kuleta down Moro.
Kwa hiyo ni wewe tena. Tena kutumia mihadarati ya vijana wa siku hizi.
Unazungumza na nani kwanza? Unazungumza na nani?
Nazungumza na wewe. Wajua kule mjini nilikuwa na marafiki zangu ambao waliuliwa na hizi vitu. Achana na hizi vitu.
Najipa raha mwenyewe.
Raha gani hizi jamani?
Ona, ona, ona.
Ona tu venye umekaa. Jiangalie.
Wewe, ona.
Mihadarati zitawaua vijana wa leo.
Ona kwanza, ona, ona, ona. Maisha ni yangu.
Maisha ni yako, lakini mazishi ni yetu.
Ai,
Uzuri mazishi ni yetu.
Maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako. Maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako. Maisha ni yangu.
Zedi! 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 Zedi, don't say you have died, Zedi! Oh, Zedi. Zedi, Zedi unaniacha. Zedi. Mazee Zedi uliniambia kuna kitu unataka kuniambia Zedi. Zedi, mimi nilikuwa na kurank Zedi. Zedi, mbona hukuniambia hata bye Zedi? Zedi. Zedi umenitangulia Zedi. Zedi.
Wewe. Ni nini unapiga kelele kwa barabara? Amekufa ama huoni? Twende. Utachagua ni mimi ama ni yeye. Kuja twende. Kuja twende. Amka.
Morio. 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 Ah, Morio, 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 Morio. Ah, nini Morio, nini? Morio. Morio. Kwani Morio umededi? Morio, ai Morio, Morio, Morio.
Yaani nasikiaje? Kutapika, baridi baridi tu. He? Kwani kuna nini? Sasa nikiwa mgonjwa sasa hivi nitafanyaje? Niko sawa kweli? Ama niko mjamzito? Yaani Mungu anaweza nibariki wakati kama huu baada ya mimi kupitia masaibu mengi, akaamua tu aniondolee hiyo aibu. Acha niende kwa daktari basi, nipime nione kama ni malaria tu ama niko mjamzito.
Kaka bana, wanichekesha jamani.
Naam kakaangu. Jamani vipi tena jamani kakaangu?
Ati wasema Katamu mke wako amegeuka sasa wamuita Kachungu. Kisa na maana?
Hasa manake jamani kwamba unajua mwanamke asiyezaa hana utofauti na fahali asiyejua kulima.
Eh. Eh.
Chaka mapema wewe.
Kaka wajua wanichekesha, lakini kaka wafanya madhambi jamani.
Lakini si madhambi kwa sababu wajua hata kama ni wewe ukivaa viatu vyangu mie unaona uchungu ambao napitia.
Naelewa, lakini wajua kwamba kama kuna yule mtu ambaye anapaswa kumuelewa mke wake ni wewe kaka, hata sio mimi wala si watu wa nje.
Manake juzi nimesikia hata yule jirani yako Kunga amekuja kusema nawe kuhusu yale yale. Sasa angalia picha hii kakaangu Almasi. Pale ambapo watu wa nje wanaona matatizo yako, wewe mwenyewe huyaoni kaka.
Lakini bwana watu wasema kuwa jamani, mtu wa nje anajua sana jinsi ulivyo, lakini wewe mwenyewe hujijui.
No.
Kama ukweli jamani.
Leo una falsafa za kipumbavu, lakini nakuelewa ndo mambo yako.
Nakwambia ukweli. Unajua kuna siku ambapo ulikuja hapo ukasema kwamba mke wako yu mjamzito.
Naam.
Nakwambia ulinipa mawazo sana. Nikafikiria ni kama mimi ni mwazogo tu kwa nyumba.
Wajua kaka, siku zote wanasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Hiyo ni kama ilikuwa ni siku yangu kaka. Siku yako itafika.
Sasa mimi niliambulia patupu. Niliowazogo badala ya mwanamke, sivyo?
Usiende na hiyo njia kaka. Ukienda na hiyo njia utapotoka.
Sasa mimi nitaketi vipi hapa katika nyumba hii? Kila mtu akuniita daddy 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 daddy. Ya jamani, raha jamani hiyo. Raha duniani.
Sasa nishajua pale ambapo tatizo lako liko. Una wasiwasi nyingi kaka. Waona miaka inaenda. Unakumbuka kwenye Biblia Abrahamu alipata mtoto akiwa na miaka mingapi?
Sikumbuki miaka ngapi? Si mia.
90. Na kaka nao umesahau mambo ya kanisa, usomi Biblia siku hizi.
Hiyo mambo siku hizi kanisa bwana mimi
Shemeji akupeleki kanisani.
Sasa nitaenda kanisa vipi ambapo kila siku mimi naomba jamani hamna mtoto, jamani nifanye vipi?
Kaka, kuna mtu mlangoni, sijui ni nani.
Sijui ni nani huyo. Ingia jamani huyo.
Shemeji Katamu. Habari ya siku nyingi.
Salama, ukoje?
Niko mzima nashukuru.
Ulikuwa huku?
Nimewatembelea kidogo na naona ni kama watafuta kazi ama umepata kazi. Naam.
Sitafuti kazi lakini hii ilikuwa ya ndugu yako Almasi.
Ndugu yangu Almasi, vitu gani hivi sielewi jamani?
Sasa wewe Katamu, uko na nini jamani? Uko na nini ya kunipa mie? Vitu gani jamani tena hiyo nini?
Kaka Almasi, acha mambo mengi, fungua usome.
Hamna jua hapa hamna kitu hapa, hamna kitu hapa. Hamna kitu.
Soma kwanza, ukitaka kukataa kataa baadaye.
Niliwatuza huko nyumbani kwangu hapa, hamna kitu hapa, hamna kitu.
Kaka tulia, tulia, tulia. Soma kwanza barua naam.
Nisome. Nisome.
Alafu ukiona ujumbe utakata shauri kama utakubali au utakataa. Shemeji hutaki kuketi chini.
Nisome barua.
Niko sawa mimi.
Si hauchoki kusimama.
Niko salama.
Kaka, tatizo gani kaka? Mbona washtuka shtuka kaka? Shemeji umempa nini huyu? Ampata kazi?
Wacha mwenyewe asome.
Almasi.
Jamani!
Anaruka kichwa huyu jamani. Wacha nione basi.
Jamani, raha duniani. Mke wangu jamani, ndio mke wangu jamani. Hey, jamani mke wangu.
Mungu amewabariki.
Thank you so much. Thank you so much. Yaani mimi naitwa baba ya mtu, si ndio?
Niliwaambia.
Baba ya mtu mie? Jamani mke wangu jamani, naomba msamaha, nilikuwa na kuchamba chamba. Naomba msamaha, msamehe.
Nimekusamea
Msamehe kweli. Hey, thank you.
Nina furaha sana.
Asante sana, asante sana.
Kama kuna mtu ambaye ana furaha, shemeji wakumbuka nikikwambia siku ile, nilikwambia Mungu atakubariki kwa wakati wa.
wakati wake.
Naam, kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa kwenye ndoa unavumilia, alafu unangoja wakati wa Mungu. Unajua hivyo?
Hata mimi nashukuru sana kwa mawaidha ambayo ulinipea ukanipa moyo kwamba kuna siku nitabarikiwa nami na mtoto.
Maana naam.
Hata mimi nafurahia kwamba naenda kuitwa mama.
Siku hiyo ndio hii. Naam. Naam. Shemeji, furahi sasa, hata unaweza keti hata kwa miguu ya mume wako jamani.
Hey, jamani huyu.
Mimi nimefurahi sana.
Asante.
Mara moja naenda kumpa mke wangu habari hizi pamoja na wazazi wetu.
Msalimu. Asante.
Nimefurahi.
Na uambie kwamba
Kaka,
Jamani.
kuja kuwaona.
panga hiyo siku ambayo tulipanga ya sherehe, lazima uje.
Alafu bana, habari hizi nzuri nzuri pelekea wazazi.
Naam. Hatuna chanzo sasa ya kusherekea kwa amani, kwa furaha.
Wajua wale wazazi walisema nini?
Naam.
Ati jogoo wangu hapangi, jogoo wangu hapandi mtungini. Sasa leo bwana waambia kweli sasa huyu.
Maneno yamepita sasa.
Huyu shujaa.
Yamepita.
Ha? Babu shujaa.
Asante kaka. Tutaonana kaka. Tutaonana.
Jamani mpenzi wangu. Raha iliyoje.
Nimefurahi sana sana sana.
Baby, baby, thank you so much.
Nimefurahi.
Thank you so much. I really value you as my wife.
Thank you.
Kuanzia sasa mimi na wewe hapa ndani halua halua. Ama vipi jamani mpenzi wangu? Halua halua sivyo? Sasa leo Kwa sababu umenifanyia mambo mazuri sana. Hii ni habari nzuri nzuri. Leo nataka nikupeleke sehemu fulani, tuketi tu kwanza. Tufanye mambo yetu kwanza.
Asante.
Sasa wapi?
Nitafurahi sana.
Thank you so much again.
You're welcome.
Roho yake mahali pema peponi. Labda tutataka tuchukue msafara kuelekea tumlaze kule anakozikwa, tuongozwa na pasta wetu. Ningependa tusaidie kumbeba kule, wengine tutafuata nyuma hadi kule kaburini, pasta atatuongoza kufikia hapo.
Ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
ni salama, ndiye mwamba ni
Bwana Mungu alituumba sisi na kutumia udongo. Mwenzetu hapa Zedi ametuacha, na hajatuacha hivyo hivyo, ila ameenda kwa Mungu Mwenyezi, kwa sababu mavumbi, alitoka kwenye vumbi, pia arudi kwenye vumbi. Baba Mungu, nasema ni asante baba yetu, mwenzetu Mwenyezi Mungu hapa Zedi ametuacha. Mungu wa Israeli, naomba Mwenyezi Mungu roho yake ipokee kule juu mbinguni.
Oyo yakwe.
Alifanya Mwenyezi Mungu, tunaomba Mungu wetu yake Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe katika jina la Yesu Kristo.
Zedi, Morio, Zedi. Morio, Morio.
Zedi.
Morio.
Zedi, Zedi buda. Zedi. Zedi.
Ni Morio, ai. Morio, ai, Morio, ai, Morio bwana, Rasta bwana, Rasta. Why this Rasta bwana? Why this Rasta? Ai. Why?
Pole, pole. Nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze, nieleze, nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Nieleze utamu wa mapenzi. Baby girl, baby girl, utamu wa mapenzi. Tena wengi watasema nakupenda, tena wengi nia yao ni kukutenda. Moyo wenyewe
Sitaki kusikia ukitaja neno eti mapenzi.